Barabara kabisa, mpenzi mteule wa makala haya Zilizala Viwanjani, natumai kwamba unajivinjari vyema sana siku hii ya leo ambapo ni siku ya Labor Day. Una likizo, lakini sisi likizo yetu ni hapa gumzo, manake leo ni Hull City Challenge. Nani ambaye ameshamiri katika kinyang'anyiro kati ya mashemeji ya Gor Mahia na AFC Leopards? Mpenzi mtazamaji, karibu katika makala haya ya Zilizala Viwanjani. Niite Hassan Juma. Naam, kama ada studioni sipo peke yangu bali na wadau ambao mmoja amecheza soka, mwingine ni mwanahabari. Hassan Ali Kauleni, mhariri wa michezo Radio Maisha, na Ambani Boniface Ambani Boniface Ambani alichezea AFC Leopards, hivyo basi atatueleza je, mapungufu yalikuwepo, manake ni wapi ambapo kulikuwa na mapungufu, ni yapi ambapo Zapata alikosea, ndipo angalau Gor Mahia wakatoa mwanamwali wa leo. Manake Gor Mahia sasa watachuana na Hull City tarehe 13 mwezi huu mpya, mwezi Mei. Karibuni sana eh? Welcome to the studio, gentlemen.
Nashukuru sana, na labda alicheza mpira, sasa hivi ni mwanahabari. Sasa hivi ni mwanahabari kwa taarifa yako. Na mimi niliucheza.
Mbona msemea
Hawajua ulizungumza kama sikucheza mpira.
bro?
Ulicheza wapi?
Kwamba yeye aliucheza mpira.
Wewe ulicheza wapi?
Ulicheza wapi?
Daraja la kwanza.
Wapi?
Alicheza Oserian, AFC Leopards.
Daraja la kwanza wapi?
Mimi nilicheza mimi
Timu gani?
Si
Yeah.
USIU.
wajua mkiuliza mtu swali mnampa muda ajibu.
Yeah.
Haya, chukua muda heo.
Timu ikiitwa Alaska umeisikia wewe?
Nimesikia Mombasa, Malindi.
Wapi? Tuendelee na kipindi. Kwa hivyo ni timu ipo umesikia.
Ni jina tu.
Ni timu ipo umesikia.
Mko sawa lakini?
Nafurahi tumeshuhudia debi
Somo mbona una raha sana hivyo? Nikana kwamba ulikuwa unapigia upatu Gor Mahia au Pamba.
Pamba. Pamba.
Tutakusaidia.
Mara moja moja vitu kama mara moja moja vitu kama
Jana si ulisema mimi na jana ilikuwa ni funding yako ni nini?
mara moja moja ya gara. Lakini nafurahi manake tumeshuhudia debi ya 87. Tunarudi nyuma tangu mwaka 1968 debi ya kwanza, na hii imeishia sare, nafikiri sare ya 32. Ulikuwa mchezo mzuri ukiangalia, haswa haswa kocha wa Gor Mahia alifanya mabadiliko akilenga mechi ya Rayon weekend.
Dylan Kerr.
Zapata pia debi yake ya kwanza amepata sare, nafikiri si haba. Ulikuwa mchezo wa kupendeza na tunahongera Gor Mahia manake watatuwakilisha dhidi ya Hull City, ndio maana tunasema Hull City Challenge iendelee.
Ambani, ni kionjo tu, hatujaingia katika mdahalo wenyewe, lakini kulikuwa na mapungufu. Tulitazama mchuano huo katika KTN Home, Gor Mahia AFC Leopards. Wewe kama mchezaji wa zamani, si zamani sana, wa AFC Leopards, kulikuwa na mapungufu pengine Zapata angefanya mawili matatu.
Yaani unajua kwangu mi believe kwamba derby ni derby, ya? So mi haswa mi utaka makocha watumie derby, at least watumie wala wachezaji, eh? Kama ni first 11 lazima utumie tu first 11 yako, ndio inaleta ile derby, inaleta ile ladha ya derby. Lakini ukiangalia Gor Mahia nadhani walileta second string team, yeah? Ukiangalia mechi ya mwisho ambayo walicheza, nadhani nikiangalia ni kama mchezaji tu mmoja ama wawili, yeah?
Alikuwa na wazia, nafikiri alikuwa pia na wazia barani, michuano ya barani.
Yeah, so ukiangalia kwangu ali water down kidogo hiyo derby.
Kidogo tu ni kionjo.
Na kama anavyosema ilibidi awalete kina Tuisenge, kina Medi, kina Odhiambo. Na nimemwona Medi Kegere, Medi wakati anafunga ile penalti. Medi Kegere nikimwangalia Hasani na mtazamaji atakubaliana nami, na umuone Boniface Ambani kule nyumbani. Huyu kijana barubaru anaweza akarudi akacheza mpira. Hii debi tutamuona huyu kijana.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni dhahiri shahiri kwamba Gor Mahia, Kogalo, The Green Army sasa watagaragazana na Hull City, klabu ile ya Uingereza katika michuano hii ya madimba la Hull City Challenge katika uga wa Moi Sports Center Kasarani. Mchuano huo utasakatwa tarehe 13 mwezi Mei mwezi huu mwaka 2018. Wenzangu wamezungumza kwamba kocha Dylan Kerr alimjumuisha huyu akamjumuisha huyu, hivyo basi ndio maana kocha Hassan Juma ameamua kumjumuisha Ambani na akamjumuisha pia Hassan Ali. Tupate kimbwanga cha siku.